Michezo safi, Ruzunguti safi. Ndugu zangu, mimi najisikia furaha sana na amani sana kuwa nyumbani. Hapa ni nyumbani kwetu, si ndio jamani? Na nyinyi ndio ndugu zangu. Mwenyekiti amekuwa akinipigia sana simu, anasema bana, vijana wangu pale wanahangaika, hawana hata mpira, hawana jezi. Mimi nikamwambia mwenyekiti, tumuombe Mungu, kuna siku tutaitimiza hili. Lakini leo nimejisikia sasa kwamba nije niwakabidhi mbele yenu, mbele ya mwenyekiti. Na ni kwa sababu mna mwenyekiti mzuri. Mimi niseme namshukuru tu mwenyekiti kwa jinsi ambavyo anapambana kiukweli. Anapambana, yani haiwezi kuisha wiki hajakupigia simu. Sasa leo nitawakabidhi mpira, lakini pia nitawakabidhi jezi. Nitakabidhi mpira pamoja na jezi. Naomba nimkabidhi mwenyekiti mpira. Asante, lakini pia jezi nzuri kabisa. Hizi zimeagizwa, zimeshapigwa na chata yenu ambayo ni ya Ruzunguti na namba ziko hapa hapa.
Ziko jezi kama ni jezi moja.
Hizi jezi ni seti moja. Ziko jumla 13, angalau na wale wa pembeni ambao wanajiandaa kuingia na wenyewe nimeamua kwamba wapate jezi.
Changamoto zilizopo ni nyingi kidogo. Kwanza tunapohitaji kucheza mipira hii, mpira ni gharama, fedha ya kuweza kumudu kununua hatuna, lakini pia majezi vile vile hatuna. Lakini pia tunapohitaji kusafiri kwenda kucheza na timu zingine kunahitajika usafiri, kunahitajika vyakula na mambo mengine. Lakini pia hata posho kwa wachezaji wetu hatuwezi kuzitoa kwa sababu hatuna. Kwa hiyo tunawahamasisha wajitolee tu, unaona. Lakini wito kwa timu ya Ruzunguti Star, kwa vifaa tulivyovipata tuvitunze, ili kusudi hata mfadhili wetu avutiwe tena kutusaidia. Lakini pia ni muombe, kwa sababu kijiji ni kikubwa, ikiwezekana tusaidie na maeneo mengine ya kijiji hiki ili kusudi tuweze kuanzisha ligi ya kijiji. Nilikuwa na ombi hilo kama itakupendeza pia. Baada ya hapo tu niendelee kutoa shukrani kwamba asante sana, endelea kutusaidia.
Naitwa Robert Charles Nomoromo, mwalimu wa timu ya Ruzunguti United ya Nyamazugo. Kweli changamoto zipo za aina mbalimbali. Kitu cha kwanza kabisa, wachezaji tunaokuwa nao kwa kweli ni wa kwanza ni wengi sana, alafu vile vile wanakuwa hawana vile vitendea kazi kama vile viatu, mpira pamoja na mambo mengine kama vile soksi. Basi inafika mahala kwa kweli inakuwa ni changamoto kubwa sana mchezaji kule kuja kumweka katika hali yake ya kawaida ili aweze kujua kucheza mpira inakuwa ni ngumu sana, yaani mpaka upambane kabisa. Wakati mwingine mpaka inafika mahala unatumia urafiki kuwa na wachezaji ili mchezaji aweze kukuelewa, maana ukimkaripia wakati mwingine asikuelewe kabisa. Ina maana ukimkaribia kama leo, kesho aweze akaonekana kwenye mazoezi. Kwa hiyo hiyo ni changamoto nayo kubwa sana. Kwa hiyo ninachozidi kuwaomba wafadhili wetu wajitokeze ili kuweza kusaidia vijana wetu, na sisi tunaendelea kuwahamasisha ili waweze kujituma zaidi na kuweza kucheza mpira ambao ni wa kiwango cha juu.
Lakini vipi, je, vijana wanakuwa na nia?
Vijana wanao nia kubwa sana. Na mpaka sasa hivi unavyoona hapa kuna wachezaji zaidi ya 20 na kitu, na jana walikuwa na mechi hapa, wengi wao walipata injury, lakini vile vile hawana madawa. Mpaka sasa hivi wako majumbani na wengi wamechoka, hawajafika maeneo haya.
Majina yangu kwa majina naitwa Suleiman John Dawa. Sisi kama wachezaji wa hapa Ruzunguti katika kijiji cha Nyamazugo, changamoto bado ni nyingi sana zinazokabili kwa wakati huu tulionao. Sasa wakati tunapokuwa tunahitaji kufanya mazoezi, vifaa vinatupelea, baadhi ya vifaa hatuna kabisa, ndo kama hivi na ndo mipira tulionayo sasa hivi, lakini jezi pia hatuna. Ukifuatilia kwa upande wa koni hatuna hata moja, kwa hiyo vifaa vya mazoezi hatuna. Na tunakuwa tunafanya mazoezi kwa kujituma tu na kufuata tu, kwa kuwa watu tuna idea kwamba watu wao wanafanya hivi, tunaweza kuchukua hata makopo tunapanga ili kuruka koni, ndo tunapata uzoefu hivyo hivyo, lakini bado tupo chini sana, hatuna vifaa na pia hamasa bado sana. Ndo kama hivi mkiwa nafika watu kama ninyi tunapata hamasa kwa upande fulani.
Unasema michezo ni ajira. Unadhani kukosekana kwa vifaa inaweza ikawezesha nyie kuweza kufika mbali zaidi na mwisho wa siku kutembelea ndoto zenu ambazo mlizonazo?
Kwanza tunapokosa vifaa hatuwezi kufikia ndoto zetu.
Labda tunapokuwa tumetoka eneo hili tulilopo kwenda eneo jingine, tufike tukutane na changamoto zilizopo, tunaweza tukajifunza hatimaye kufikia ndoto zetu. Lakini kwa sasa jinsi tulivyo, vifaa hatuna, miundombinu yetu ndo kama hivi, kiukweli ni wachache tutakaofikia ndoto zetu.
Kwanza nitoa shukrani kwa nyie kufika hapa kuweza kutuwezesha kwa ambacho hiki kimetupatia. Kwa majina naitwa William Joseph Mabindo, mimi ni team captain wa Ruzunguti. Changamoto ambazo zinatukumba kwa timu yetu ya Ruzunguti ni pamoja na koni na vifaa, baadhi ya wachezaji hawana kama vile viatu, na bidi tuchukue viatu vya bei nafuu angalau kidogo kuweza kuendeleza michezo yetu hapa kijijini.
Mazingira yakoje sana sana?
Kiwastani mazingira kwa kulingana na mazingira yetu jinsi tulivyo kijijini, tunajitahidi kuenda nayo kwa sababu hatuna uwezo wa kuyabadili zaidi.